Chekeni na nyani mvune mabua. Mstahiki Meya, mimi nina mambo machache tu ya kuongea, lakini mambo haya nimekuwa nikiyasema mara kwa mara, lakini mmeshalifanya baraza hili likakosa nguvu na uhalali kwa sababu mnapanga vitu havifanyiki. Wataalamu hao watawazoea na wamewazoea. Mwisho wa siku mtaenda kusimama majukwaani, yale mliyoyasema kama mtakuwa mmeyatekeleza, wananchi watasema. Kama mtakuwa bado, adhabu yake najua mnaijua. Lakini mimi niwaombe, bado mnao muda wa kutosha wa kurekebisha, kuhakikisha kwamba yale yote ambayo mliahidi mnayatekeleza. Mtambue kwamba nyinyi mpo kwa ajili ya wananchi, sababu kutotekeleza maana yake mnawazibu wananchi ambao wamewatumeni. Kwa hiyo niwaombe sana, niwakumbushe, na mimi niwaombe wataalamu, hebu acheni kukwamisha. Na katika kipindi hiki kifupi kilichobaki, tukigundua kuna mtaalamu yoyote anakwamisha shughuli yoyote ya maendeleo, tunapita naye hivi, kwa sababu haya tunayafanya kwa ajili ya wananchi. Na kibaya au kinachosikitisha zaidi, unakuta fedha ipo, si ndio? Lakini utekelezaji wake ndio unakuwa changamoto. Kwa hiyo Mstahiki Meya, mimi na mambo kama mawili hivi ya kusema, mawili matatu hivi. La kwanza ni kuhusiana na hizi barabara ambazo wamepiga kelele, si ndio? Hawa wanawakilisha wananchi, na kule na sisi tunapata simu nyingi. Mvua ikinyesha tunapigiwa simu kwamba hali imekuwa mbaya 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 mbaya, barabara zimekatika na nini. Fedha hizi mlizitenga lini za barabara, ili tujue? Tunataka tutafute mchawi kwamba nani anayetukwamisha. Fedha zimetengwa lini kwa ajili ya kufanya hii shughuli? Zile milioni 28 kila kata zina mwaka mzima, yaani mwaka wa fedha ulioisha ule. Zina miezi mingapi sasa? Miezi mitatu. Kwa nini fedha hazifanyi kile kilichokusudiwa? Mkurugenzi, sasa lazima tuwe serious. Naomba nipate taarifa rasmi kwamba nani kakwamisha kwenye mchakato. Sawa, tulikubaliana kwamba barabara hizi zitengenezwe mapema kabla mvua haijanyesha, na tukaweka msisitizo, kuna baadhi ya maeneo tutengeneze kwanza mfereji kuokoa barabara, lakini kila siku tunakaa tunaongea, hakuna linalofanyika. Naomba nipate majibu. That number one. La pili, hili nimeshaongea na watu wa TARURA, lakini tutaongea. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alitoa maelekezo kwamba ile barabara ya ESO ile, ESO Parrot ile yenye urefu wa kilomita 1.8 ijengwe kwa fedha za ndani. Nataka kujua mchakato wake umefikia lini, kwa sababu wiki ile aliyosema tulimhakikishia kwamba fedha ipo, tutaituma itaenda. Nani anakwamisha jambo hili? Nimefuatilia kidogo nikapata taarifa kwamba wakandarasi walikuwa na bid juu zaidi, lakini kulikuwa na mazungumzo ya mkandarasi mwingine, sijui mmefikia wapi. That's number one. La pili, kwenye sekta ya infrastructure pale kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya barabara. Fedha zimetengwa no, kwa ajili ya taa, si ndio? Lakini mji wetu una giza. Juzi hapa tulipopata ugeni wa marais wa nchi zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki, tukahangaika kutafuta bajeti ya dharura, kumbe fedha tumetenga. Engineer, tumetenga shilingi ngapi? Hizo fedha ziko wapi? Zimeingia lini? Ngoja msiniambie mimi mambo ya michakato, tushakataa. Mambo ya mchakato haya yanatukwamisha sana, kwa sababu tulishakubaliana kufast track mambo haya. Kama kuna mkandarasi aliyewahi kufanya hii kazi, mnampa extension, mnamsingo sosi, kwa sababu tu ya 10% Mnaamua kuanzisha mchakato mwingine upate. Hawa si ndio hawa waliofanya hizi kazi? Mtapata nje ya hawa. Kwa sababu mnaingia gharama na time consuming bure. Haya, tunayo. Unajua hapa jiji, yani sijui mna pepo gani, niwaambie. Mna bonge la pepo. Lazima tulikemee litoke. Kwa sababu unakuta mkandarasi ndio amejenga jengo. Mfano amejenga pale Unga Limited. Kajenga vizuri. Na wote mnalizika na viwango vyake. Haya, fedha zinakuja. Si ndio? Badala apewe huyo huyo, apewe single source. Kama mmeona gharama yake ni sawa na kila kitu ni sawa, ajenge aokoe muda, mnaanza kutangaza. Mnatangaza miezi mitatu, mnakosa mkandarasi. Mnatangaza tena, mnatangaza tena. Haya mambo gani haya? Haya. Yaani utaangalia karibia sehemu zote mnatangaza upya. Why? Why you doing this? Why you are doing this? Na mnasimamia nini nyinyi? Unajua, pengine mimi nashindwa kuelewa. Mnasimamia kitu mnachokijua kweli? Hebu unajua haya mambo mnaadhibu sana wananchi. Miezi mitatu ni mingi. Hebu acheni hivi biashara hizi. Mtu kama yupo anaendelea na mradi ule ule. Eti mtu amejenga floor ya kwanza, ya pili. Si ndio? Mtu yule yule, ya tatu anatafuta mtu mwingine. Sio amekataa. Inategemea power of negotiation ikoje, si ndio? Mimi nitawaomba wafanye hizo kazi. Hebu angalieni jamani. Tulisema kituo cha afya Olmoti. Hela ipo tena milioni 400. Sasa hivi nakaribia miezi mingapi? Mnazunguka tu kule kule, ni mbali kule. Watu wanahangaika, wanatembea umbali mrefu. Jamani, mimi naomba kama kuna watu wana shida, si ndio? Wanashindwa kufanya kwenye hiyo bei ambayo mnaitaka, sisi tunaweza tukaongea nao. Lakini muda wa kupoteza hatuna. Kwa sababu mwisho wa siku hapa nyinyi hamtaulizwa utekelezaji wa ilani. Anayesoma ni nani? Si mimi? Hey, hata meya hutakuwepo. Kwa hiyo mimi sitaki mnipeleke kwenye shimo. Utakaye nipeleka tunaenda. Tunajua mimi nakupeleka kabisa mzima mzima. Naomba msinifikishe huko. Naomba tusifikishane kule. Naomba nipate miradi yote ambayo ina changamoto ya wakandarasi ambao wamekataa bei ambayo mmekubaliana nayo. Si bei inajulikana? Kwa hiyo naomba sana hiyo miradi yote ishe. Fedha ambayo haijatumika ishe. Na naomba niwe napata taarifa. Sababu wewe unaweza kaamini napata taarifa kwamba fedha hii imetengwa, fanya hivi hivi, lakini utekelezaji wake naomba. Lazima tuwe tunajua tudili na mtu mmoja mmoja. Kama ni engineer na capacity, sisi tutamuondoa. Kama ni nani ana capacity, tutaondoa. Kwa sababu umeshindwa kutimiza majukumu yako. Huenda nafasi uliopewa ni kubwa kushinda uwezo wako. Tutafute mtu mwenye uwezo afanye kazi, mambo yaende. Mnaelewa? Kwa hiyo niombe sana. Kwa hiyo miradi yote ya afya, madarasa, kila kitu kiende sawa sawa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.